Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatullahi wa salamuhu ala sayyidina rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ibn Abdillah wa alihi wa sahabatihi ila yaumi liqa'illah wa ba'd. Fayaqulu rabbul izzati wal jalali ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Baba, karibu kwenye uwanja wa raha, karibu kwenye uwanja wa uungwana, karibu kwenye uwanja wa cheo cha umwanamume. Waswahili wanasema moja katika vipimo vya akili ni ndoa. Ukitaka kumjua mtu ana akili timamu ama hana, wanasema kipimo cha kwanza ni ndoa, kipimo cha pili pesa. Ili mjue yuko timamu, aoe moja, mbili pesa, na kipimo cha mwisho ni uzee. Lakini kwenye dini ndoa inachukua nafasi mbili katika kile kinachoitwa maqasidu sharia al-khamsa. Karibu baba. Sheria ina malengo makuu matano katika mambo yake: kuwajibisha, kukataza, kuruhusu kwa maana ya mubah, kusunisha na ikra, yale zile hukumu tano. Falhukmu wajibun wa mandubun wama ubiha wal makruhu ma'ma hurrima. Sasa zile hukumu tano ndoa inabeba katika hayo makasid mambo mawili. A, hifdhuddin. Mtu mwanadini kama hana dharura kuonesha ni mwanadini, lazima awe shabiki zaidi ya wale waliokuwa mashabiki wa mpira, awe shabiki wa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hii ya ndoa. Kwa hiyo kufunga ndoa, moja katika zile Islamic goals ni kuonesha wewe ni mwanadini. Lakini la pili ni hifdhun nasli, kuweza kutunza ukoo, ujulikane huu ukoo wa kina Mziwanda, huu ukoo wa kina Abdallah Mwinyi, huu ukoo wa kina Masauni. Isio ukienda Dodoma kufanya biashara unaacha mimba, ukienda Morogoro unaacha mimba, ukienda Mbeya unaacha, yani kiasi hujui watoto wako ni akina nani. Inaweza ikafikia siku ukataka kuposa binti yako. Sasa Uislamu ukaweka hili. Lakini pia ndoa sio matusi, ndoa si kashfa, bali ndoa ni sera ya Allah ambayo kaiweka mpaka katika maisha ya mitume wake alayhi wa alayhi alayhim wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. 38 surati Ra'd, Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Pana kutosha hapo. Na wewe kwa sababu ni msomi wa Qur'ani unaelewa hili. Wallahi, Mungu anathibitisha, wallahi, kwa hakika tulipeleka mitume kadhaa katika dunia hata kabla yako ewe Muhammad, lakini mitume hawa hawakwenda kuhubiri dini kidaruweshi tu, bali tuliwawekea na wao mfumo wa kuwa na ndoa na kizazi pia. Wataalamu katika jumla ya wataalamu wa tafsiri wanasema wao iliyoongea katikati ni wau thumma, kwa maana waja'alna lahum bimaana thumma, waja'alna lahum azwajan thumma dhurriya, kwa maana kizazi kije baada ya nini? Ya ndoa. Usiokoteze watoto kabla ya ndoa. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, ay thumma dhurriya, kwa maana kizazi kije baada ya nini? Ya ndoa.
Karibu bwana, tunatarajia utaitwa baba fulani na Allah akupe kizazi chema. Mwisho niseme taratibu, waliokuwa nje wasisikie. Nenda kapatie. Ndoa nyingi zinaharibika, watu hawapatii. Nini sijui. Wewe unachotakiwa kapatie. Na hiyo ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad, na kaitangaza katika hadithi, inna Allaha kataba al-ihsana ala, kataba ala. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli tena shay'in. Nakira hiyo nayo ni nakira tutamimi. Akibaki kitu mpaka kwenye kupiga picha baba, ala kulli shay'in, mpaka kwenye kuvaa ala kulli shay'in, mpaka kwenye kula ala kulli shay'in. Hakika Allah amelazimisha kupatia, kufanya vizuri kwenye kila kitu, usibakishe mahala tena. Sio, umenielewa baba? Kwa kuwa hizi zipo, kama hujanielewa leo, ukitulia baada ya wiki utanielewa. Mzee wako ni mwana wa chuoni na ami yako ni mwana wa chuoni, na wewe tunatarajia inshallah utakuwa katika wana wa chuoni. Watu wengi wanasema siri ya ndoa ukitaka kuijua wafate wana wa chuoni. Wanawachuoni ndio wanajua siri ya ndoa na ndio wanajua kutunza ndoa. Nenda kalinde heshima ya wazee wako, kapatie. Kuanzia maongezi, patia. Kuna kuta nne. Sauti ya kuongelea nje isiwe ya ndani, patia. Hata wakati wa kula na mkeo patia. Usikae tena na joho wakati wa kula upo na mkeo, uswalishi pale. Basi utaendelea, utaendelea mpaka mwisho ni kupatia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.